Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo itaendana na mazingira tuliyonayo, kwani watu wa fani hii ya al-khitab au al-khitaba wanatuambia ya kuwa inna ad-da'iyata kat-tabibi yasifu ad-dawaa lilmaridi ala qadri ad-da. Dai na mlinganiaji siku zote yupo kama alivyo daktari, hutoa dawa kwa mgonjwa kadri ya ugonjwa ulivyo. Wataalamu wengine wakasema likulli makanin maqal wa likulli maqalin makan. Hivyo basi khutba yetu ya leo tutazungumzia kwamba dunia ni mapito. Moja kwa moja anwani hii inajengwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. أن ابن عمر رضي الله عنهما قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي، na katika riwaya nyingine bibadhi jasadi, amenishika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama bega langu. Riwaya nyingine amenishika sehemu katika mwili wangu, ishara ya kumwandaa, ishara ya kumwandaa ili aweze kuyasikia hayo anayotaka kumwambia. Kisha akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mpita njia. Maneno haya yana maana kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Katika hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitaka kumzindua sahaba wake mkubwa huyu Abdullah ibn Umar kwamba afahamu ya kuwa dunia si chochote si lolote, dunia ni mapito, na akamwambia kati ya moja kati ya mawili, ama sisi ni wageni au wapita njia. Na yote mawili haya ni sahihi, kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Sisi ni wageni katika dunia hii, lakini pia ni wapita njia tuliobaki au tuliopo katika stendi kubwa kabisa, huku tukiwa tunasubiria usafiri wa kuelekea akhera.
Walidhalika mshairi mmoja anasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal kafani. Mgeni si mgeni anayetoka Sham akaelekea Yaman. Mgeni si anayetoka pahala pamoja kuelekea pahala pengine. Mgeni wa kweli kabisa, ndugu zangu, ni yule mgeni ambaye anaingia kwa mara ya kwanza ndani ya mwana wa ndani. Naam. Walidhalika bedui mmoja, arabiyun min al-a'rab, aliposafiri moja ya masiku, hajapatapo kusafiri maisha yake, safari yake ya kwanza katoka katika eneo lake, nyumba yake, chumba chake, kitanda chake, tandiko lake. Aliposafiri akafika pahala alipokusudia, usiku wa kwanza hakuweza kulala, ndugu zangu. Ndipo akasema, faraqtu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Anasema ya jamaa, nimeachana na tandiko langu, pahala pangu pa kulala siku zote, na leo kwa mara ya kwanza nalala chumba kigeni, tandiko geni, kitanda kigeni. Cha ajabu utulivu pia umetoweka na kuniacha. Kisha akasema, ikiwa kubadilisha tandiko, kubadilisha kitanda, kubadilisha malazi tu yamenipelekea kukosa utulivu na usingizi kuniruka, niambieni mie usiku wa kwanza kaburini nitalala kweli? Hii ndio hali yetu ndugu zangu. Sisi ni wageni katika ulimwengu huu, pia ni wapita njia. Na katika pahala ambapo Allah bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo ameonyesha ufundi wa hali ya juu na ujanja wetu wote na kujifanya kwetu kote, pahala hapo Allah katupatia kupita maelezo, ni kwamba pale alipotuwekea mwisho wa kuishi kubwa zaidi, hakuna anayejua lini anaweza kuondoka. Ndugu zangu, katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Al-Baihaqi katika Majma'u Az-Zawaid, hadithi hii pia ipo katika Sahihu At-Targhibi wat-Tarhib, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, pale aliposema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akthiru min dhikri hadimil ladhat, kithirisheni kwa wingi kuutaja, kukumbuka kile ambacho kinakatisha na kukata na kubomoa utamu wa maisha. Kiboko wetu naye si mwingine ni umauti. Mtume anatuambia tukumbuke kwa wingi kabisa. Mwanawachuoni mmoja anasema, lau damat li ghayrika lama wasalat ilaik, dunia hii ingelidumu kwa wasiyekuwa sisi, basi isingeliweza kutufikia sisi. Lau damat li ghayrika lama wasalat ilaika, lau dunia hii ingelidumu kwa asiyekuwa wewe isingelifika kwako. Naam, aina alhabib, yuko wapi kipenzi chetu, mtume wetu, mwalimu wetu, Mtume Muhammad, kipenzi cha Allah jalla fi ula, khairu khalqi llah, sayyidu sadat wa qaidu lqadat, arrahmatu lmuhdah والنعمة المزداة والسراج المنير. Yuko wapi? Walidhalika yule mama wa Kiislamu ambaye amefiliwa na baba yake na mume wake na kaka yake katika mmoja ya vita, alipoambiwa pole kwa kifo cha mume, akasema weka pembeni, Kifo cha baba akasema weka pembeni, kifo cha nani akasema weka pembeni. Ahayun Rasulullah, mtume wa Allah yuko hai kwanza, amepata pigo kubwa tatu, kafiwa na watu wakubwa watatu na muhimu katika maisha yake. Alipoambiwa mtume yuko hai akasema siamini mpaka nimwone. Alipoonyeshwa akasema kullu musibatin ba'daka ya Rasulullahi jalalu, kila msiba baada yako weye Mtume Muhammad kwangu mimi ni msiba mwepesi. Ndugu zangu, umewahi kutafakari maisha yako ya kuwa Mtume Muhammad ameonja umauti naye ameondoka katika ulimwengu huu? Amekoshwa kama tulivyowakosha ndugu zetu, amevishwa sanda kama tulivyowavisha, ameswaliwa kama alivyo tunavyowasalia, na ameingizwa kaburini kama tunavyowaingiza. Walidhalika katika suratu Zumar Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawma alqiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Walkhitabu huna muwajjahun ila an-nabiy, hakika yako weye Muhammad ni maiti na wao pia ni maiti. Thumma innakum yawma alqiyamati 'inda rabbikum takhtasimun, kisha nyinyi siku ya kiyama mbele ya Mola wenu mlezi mtagombana. Katika suratul Anbiya akamwambia tena wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, na wala hatujapatapo kumjalia kiumbe yoyote kabla yako weye Muhammad kuishi au maisha ya milele katika ulimwengu huu. Afaim mitta ay anta ya Muhammadu fahumul khalidun, hivi baada ya kufa wewe Muhammad wao ndio wenye kuwekwa milele katika ulimwengu huu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un, na tutakujaribuni, tutakupimeni kwa shari na kheri, na kwetu sisi mtarejea. Walidhalik Qur'ani tukufu ilipozungumzia kati ya haya mawili uhai na umauti, Qur'ani siku zote inatanguliza umauti kabla ya uhai. Katika suratu Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata. Ametakasika, ametukuka yule ambaye ufalme wote upo mikononi mwake, naye ni mweza juu ya kila kitu, ambaye ameumba umauti. Qaddama almauta ala alhaya walhayata, ambaye ndiye aliyeumba umauti kwanza kisha akaumba uhai. Hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna aslana kunna amwat fa ahyana Allah. Hii ikijulisha kitu inajulisha sisi asili yetu tulikuwa wafu. Kunna adam faaujadana Allahu min aladam, tulikuwa ni nothing, Allah akatuleta sisi katika ulimwengu huu. Walidhalika Allah anasema ameumba umauti kisha na uhai, liyabluwakum, ili apate kuwapima. Mwanawachuoni wa kisalaf Malik ibn Dinar anasema zingatieni aya hii, maneno haya ya Allah, Allah hakusema liyabluwakum ayyukum aktharu amala, kwamba Allah ameumba umauti na uhai ili apate kuwapima nani katika nyinyi na matendo mengi. Allah hakusema ili apate kujua na kuona nani mwenye matendo mengi, bali kasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah anawapima ili apate kujua na kuona ya kuwa nani katika nyinyi ana matendo mazuri. Inna Allah la yanzuru ila kathrati al-a'mal, Allah hatazami wingi wa matendo, bal yanzuru ila ahsaniha, bali Allah anatazama matendo yaliyo mazuri. Wa in qallat, hata kama yatakuja kuwa ni machache. Ishu hapa matendo mema na sio matendo mengi. Unaweza ukawa na matendo mengi, ndani yake pakawa na shirki, ndani yake pakawa na riya na sum'a wal iyadhu billah, ukawa una matendo mengi lakini hayana manufaa ya aina yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kifo ni mtihani ndugu zangu. Walidhalika Allah katika suratul Baqara pale aliposema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, kisha akasema wabashiri sabirin, na tutakujaribuni kwa kitu kiduchu, bishay'in, kwa kitu kiduchu kabisa, kutokana na hofu, ukosefu wa amani, njaa, kupungukiwa kwa matunda, kupungukiwa kwa mali, kupungukiwa pia kwa nafsi. Kisha akasema yule nitakayemjaribu kwa hofu au njaa au upungufu wa mali yake au matunda yake au nafsi, jamaa zake wanaondoka katika dunia, vipenzi vyake. Kisha akasema wabashiri sabirin, wapeni habari njema wenye kufanya subra. Subra ni muhimu sana katika matukio. Walidhalika Annabi sallallahu alayhi wasallam lamma wajada imra'atan fawqa qabrin tabki, alipomkuta mama mmoja juu ya kaburi akiwa analia, akamwambia isbiri ya amata Allah, fanya subira ewe mja wa Allah, fanya subira. Akapita zake. Mama yule kafiwa na mtoto wake kipenzi chake na tunda la moyo wake. Mama yule akasema ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, achana na mimi wewe haujapatwa na msiba kama wa kwangu. Atadruna man tukhatib hadhihi almar'a? Maneno haya mnajua anamwambia nani? Bwana Mtume Muhammad. Walam taarifhu, hakumjua. Alipoambiwa yule uliyemjibu maneno mabaya unamjua? Rasulullah akaenda mbio mpaka nyumbani kwake. Rawi wa hadithi anasema hakumkuta mlinzi katika nyumba yake, yani nyumba yake ilikuwa ni nyumba iko wazi kwa ajili ya watu wote. Alipoingia akasema, ya Rasulullah, sikukujua kama ni wewe. Mtume anajua kwamba ana uchungu, hakumwambia huna adabu, hata hivyo hujafunzwa wewe, hakumwambia. Alimwambia innama sabru ala sadamati alula, subra hasa inatakiwa pindi unapopata pigo la kwanza katika maisha yako. Walidhalika katika suratu Zumar Allah anasema wafanyao subira katika maisha haya dunia juu ya misukosuko mbalimbali, mitihani mbalimbali na mabalaa mbalimbali, malipo yao innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watakuja kulipwa wafanyao subira malipo yao siku ya Kiyama bila ya hisabu. Kwa uchache mdogo mno kiduchu nilichokuwa nacho katika Qur'ani, bado sijaona kama kuna aya inasema watu fulani watalipwa malipo bila ya hisabu kama wafanyao subira. Aya iliyosema innama yuwaffa hao na hao malipo yao bighairi hisab ni hii, na Niko tayari kukumbushwa pale ambapo nitakuwa nimesahau aya nyingine. Ndugu zangu Waislamu, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao pindi watakapopatwa na msiba watasema hakika sisi ni wa Allah na kwake yeye tutarejea. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ndugu zangu, kafa bil mauti wa'idha au kafa bil mauti mau'idha, yatosha kabisa umauti kuwa mawaidha kwetu sisi. Wenzetu walikuwa wakizingatia sana pindi ambapo wanapofiwa, lakini sisi leo baadhi yetu, illa man rahima Allah, au wengi wetu, huwezi tofautisha baina ya misiba yetu na sherehe zetu. Kwenye misiba watu wana furaha na wanapiga stori kama kawaida, na kwenye harusi na shughuli ndiyo usiseme kabisa. Huwa almautu, huwa almautu ma minhu maladhun wa mahrabu, mata hatta dha an nafsihi, mata hatta dha an na'shihi dhaka yarkabu. Hivi ndivyo wanavyosema mmoja katika wasemaji, anasema huwa almautu ma minhu maladhun wa mahrabu, mata hatta dha an na'shihi dhaka yarkabu. Huo ndo umauti ndugu zangu, hauzoeleki siku zote, haukimbiliki siku zote. Usafiri huu wa kimataifa uliopo mbele yetu leo katika msikiti wetu huu wa Ihsan, eneo hili la vetenari, ni usafiri ambao haubagui, hauchagui, na hakuna mwenye uwezo wa kuubagua wala kuuchagua. Vyovyote tutakavyokuwa, kila mmoja wetu ataupanda. Tutakapotua mwili wa mmoja wetu kutoka katika usafiri huu na kumuingiza ndani ya mwana wa ndani, basi kuna mwingine naye atakuja kuupanda huu usafiri. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadhbai mahmulu, fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke, hata kama ataishi salama salmin katika ulimwengu huu muda mrefu, iko siku atabebwa juu ya usafiri huu ambao, ikiwa siku utabeba juu ya mabega yako jeneza, fahamu ya kuwa iko siku na wewe utabebwa. Almaut, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, الموت كأس وكل الناس شاربه، يا ليت شعري بعد الموت ما الدار، الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. هنا هما محلان لا للمرء غيرهما، فانظر لنفسك أي الدار تختار. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, umauti ni mlango ndugu zangu, na kila mmoja wetu lazima auingie aupitie katika mlango huo. Almautu kasun wa kullu nnasi sharibuhu, umauti ni kikombe ndugu zangu, na kila mmoja wetu lazima anywe kupitia kikombe hicho. Ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru. Ishu sasa hapa, laiti kila mmoja wetu angepata kufahamu, kutambua baada ya umauti ni nyumba ipi ataweza kuipata. Maana kule kuna nyumba, nyumba zipo kule, na nyumba ziko mbili tu. Kuna nyumba ya janna, Allahumma ja'alna jami'an min ahli aljanna. Allah turuzuku janna sisi sote, na amruzuku dada yetu ambaye mwili wake uko hapa msikitini, ampe janna. Nyumba ya pili ndugu zangu ni nyumba ya moto. An-nafsu tabki ala dunya, an-nafsu tabki ala dunya Waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Nafsi siku zote inaililia dunia, ili hali nafsi inajua ya kuwa usalama katika dunia hii ni kuachana na vilivyomo ndani yake. Hakuna nyumba ambayo mtu atakaa humo ndani yake baada ya kifo chake, ila nyumba ambayo ameijenga yeye mwenyewe kabla ya kufa kwake. Akiijenga kwa kheri, patakaliko huko salama salmin, na akiijenga kwa shari, basi ameangamia huyo mjenzi wake. Fa'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru Ahmad والرحمن ناشيها قصورها ذهب والمسك طينتها والزعفران حشيش نابت فيها. Nenda mbio ndugu yangu sasa, ukajenge nyumba, ufanye kazi kwa ajili ya nyumba ya kesho. Na kesho si kesho ya Jumamosi, kesho ya hapa iko karibu zaidi kuliko hata kesho ya Jumamosi. Fanya kazi, fanya matendo mema kwa ajili ya nyumba ambayo ipo kesho. Msimamizi wake ni Ridwan, jirani yake ni Mtume Muhammad. Gorofa zake si simenti na matofali na kokoto na nondo, ni dhahabu tupu. Gadeni yake si majani ya Amerika wala ya wapi, ni miski tupu. Na aliyeijenga na akaianzisha ni Rahman Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, dunia hivi ndivyo ilivyo. Al-lailu mahma tal fala budda min dukhuli al-qabri. Usiku hata urefuke vipi kaburini lazima alfajiri lazima utaingia. Wal umru mahma tal fala budda min dukhuli al-qabri, na umri hata urefuke vipi kaburini lazima tutaingia. Leo ni wenzetu, kesho ni mimi na wewe. Tujiandae kwa ajili ya safari hii. Mtume Muhammad moja ya masiku shayaa janazata ahad al-ansar, alisindikiza jeneza ya mmoja katika masahaba wa Madina. Yeye hakuingia ndani, bali aliwaelekeza masahaba, mlazeni hivi, mwekeni hivi. Fatataa ra'sahu, akawa ameinamisha kichwa chake chini kana kwamba ana huzuni au ana stresi kubwa sana. Amekamata kijiti mkononi, anachimba katika ardhi, mtu ambaye yuko mbali sana. Aliponyanyua kichwa chake juu, akatoa nasaha za kimataifa kwa umma wake, nasaha ambazo tunatakiwa kutembea nazo mimi na wewe. Kipi alichokisema, kipi alichowanasihi masahaba, kipi na yapi ndugu zangu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Aliponyanyua kichwa chake akasema sentensi moja tu, neno moja tu. Utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jawami' al-kalim, alisema limithli hadha al-yawmi fa'iddu, limithli hadha al-yawmi fa'iddu, kwa mfano wa siku kama hii ya leo, tukio kama hili la kufa na kuja kuzikwa, kila mmoja wenu ajiandae jamani. Naam, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahida fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Mshairi mmoja anasema inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi tunafurahia kweli kweli pindi tunapoyakata masiku. Tumeuona 1440, insha Allah tutauona 1441 Kiislam hivi karibuni, tuseme insha Allah. Tunafurahia tu sasa hivi tuko 2019, mwakani 2000, tunafurahia masiku yanapokatika.
Tumesahau ya kuwa kila siku inapokatika ndio sisi tunaisogelea kaburi. Tenda mema kwa ajili ya nafsi yako kabla ya kufa kwako, kwani hakika faida na hasara hasa hupatikana katika matendo mema, wala si katika biashara. Unapolilia kwamba umekula shoti katika mali yako, umeangusha kontena au lori limeanguka, unapata presha bure. Pata presha pia kwenye akaunti yako ya akhera. Vipi wewe una amali kiasi gani? Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu, maana nimekubaliana na wenzangu na dakika 10 tumalize, kwa sababu kuna watu katika maeneo mbalimbali wanataka wawahi kuja kusalia mwili huu wa dada yetu, shemeji yetu, mke wa ndugu yetu Abdullahi Masawe. Na tunatarajia pia ujio wa shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir ambaye hivi sasa ana khutba katika msikiti wa Nur Al-Yaqin. Kwa maana hiyo mimi nina dakika 2 kumaliza khutba yangu. Tuna msiba mzito. Mimi ni imam katika msikiti huu takriban sasa inakaribia miaka 20. Sikumbuki. Na nikisema sikumbuki sina maana ya kwamba ya kukata judgment moja kwa moja, bali mimi sikumbuki, huenda tukio hili lipo lakini mimi sikumbuki. Sikumbuki kama kuna Ijumaa tangia nimekuwa imamu mkuu katika msikiti huu kama tumewahi kuswalia jeneza Ijumaa. Nazungumzia Ijumaa, sikusudii swala zingine. Ila leo kwa kumbukumbu yangu hii itakuwa ni jeneza la kwanza. Jeneza la mtu ambaye ananihusu zaidi pengine kuliko watu wengi. Ni mke wa rafiki yangu, ndugu yangu, katibu wangu ambaye hivi sasa niko naye zaidi ya miaka 27. Mke wake wa kwanza ambaye naye anakaribia miaka 17, 18 katika ndoa. Lakini wallahi ninaapa kwa yule aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, simjui mke wake yule kwa sura, kama ambavyo naye hamjui mke wangu kwa sura. Na huu ndio Uislamu. Habari ya shemeji mpaka ndani, haya ni mambo mengine, Uislamu hauko hivyo. Lakini ninamjua sana shemeji yangu huyu, ingawa sijawahi kumuona, kwa sababu ya experience niliyoipata kwa mume wake. Ni mwanamke ambaye Allah amemjalia kuwa mwingi wa kuamka sala za usiku, sawamatun qawwama, mfungaji wa funga nyingi za sunna, mwamkaji wa sala za usiku, saburatun, mwanamke mwenye subira ya hali ya juu. Alipata mtoto wa kwanza anaitwa Rahma, amefariki akiwa mtoto mdogo, na mimi ndio niliyomzika kwa mikono yangu katika makaburi haya ambayo leo tunakwenda kumzika mama yake. Allah alimpima kwa kukosa watoto. Mwaka 2011 akapata ujauzito. Ulipofika miezi 8 mtoto akafia tumboni. Na rafiki yangu nilimwambia kama atakuja kuwa mtoto wa kiume basi ninakuomba jina nimpe mimi, na jina tutamuta Muhammad, na wewe ni Abdullah, atakuwa Muhammad ibnu Abdullah. Na Allah atampa Masawe mtoto wa kiume anaitwa Muhammad. Tuseme inshallah. Mtoto wa kiume kafia tumboni. Tangia wakati huo mpaka anaondoka Mungu hakumpa tena mtoto. Lakini ana bahati kubwa sana kiakhera, ingawa kidunia dunia ni kama vile amekufa hali ya kuwa hajaacha kizazi. Watoto wawili wamemtangulia kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad. Atakaifiwa na mtoto mchanga na akafanya subira, basi malipo yake ni janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume anasema watoto wote wadogo siku ya Kiyama watakuja baada ya kupigwa paragumu la pili, huku wakiwa wanasaka wazazi wao katika uwanja wa Kiyama, wakiwa wanaongozwa na Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Abdullah. Inauma kufiwa na mtoto mchanga, lakini kiakhera ni kinga yako ya moto, na Allah ajalie Mama Rahma watoto wake hao wawili wawe kinga yake ya moto, pamoja na ndugu yangu Masawe. Waislamu, mimi sitaki kutoa wasifu wa marehemu, lakini nitosheke kusema hayo tu, kwa sababu hayo si katika mafundisho ya Uislamu kumwelezea ilikuwaje na alikuwaje. Lakini nitaka tumfahamu kwa wale msiojua kwamba leo tunajeneza mke wa kwanza wa ndugu yetu Masawe. Nikisema wa kwanza bimaana ana wake wawili. Tunaomba kwa heshima na taadhima, Hata kama una haraka basi usiondoke uweze kumsalia. Mtume anasema Muislamu atakayeswaliwa na watu 40 ambao hawafanyi shirki, hawamshirikishi Allah, itakuwa sababu ya marehemu yule kupata shafaa au kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi na hakika mliokuwa humu ndani mupo mawali wa Mungu, wapokeshaji wa Allah, watukufu watakatifu, wallahi na hapa kuliko hata mimi naisema hapa. Mara nyingi watu wanachukulia ukikaa mbele basi wewe ndio mtukufu zaidi kuliko wengine. Si chochote, si lolote. Anaweza kawepo mtu hapa hajulikani na mtu yoyote katika ulimwengu huu, akawa ni mtu mkubwa mbele ya Allah kuliko sisi sote. Allah tusitiri. Waislamu, baada ya kusema hayo, pia nitumie fursa hii kualika kesho siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 alasiri tutakuwa tuna tukio adhimu muhimu katika maeneo haya ya Mombe Yanga katika uwanja wa Nurul Yaqin, kiwanja ambacho tulipewa na Mheshimiwa Rais. Tulishapewa siku nyingi, lakini kesho tunakabidhiwa hati rasmi na tutakuwa tuna kisomo au dua itakayoongozwa na Sheikh Sharif Abdul Qadir na mahujaji mbalimbali. Dua yetu hii itakuwa inailenga taifa letu, kuliombea kila la kheri, amani, maelewano, mashikamano baina yetu, bila ya kumsahau aliyetutendea jema ambaye ni Mheshimiwa Rais na akatupa kiwanja hicho. Lakini kila atakayehudhuria pia.